Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alitumilizwa ili awe yeye ni rahma kwa ulimwengu mzima, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye kuchagua na yeye ndiyo mwenye kupatia yule ambaye kwamba anayemchagua kumfadhilisha kando na wale ambao kwamba ni wanadamu na pia vile vile katika sehemu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala alikuja na ibada ambayo kwamba kila mmoja wetu tunakuwa ni wenye kuzifurahia aina mbalimbali ambazo kwamba ni za ibada. Miongoni mwa ibada ambazo kwamba tunazisherehekea na kuzifahiri katika ibada kama hizi ni ibada ambayo kwamba ni ya kufunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada kama hii alikuwa yeye anatoa mifano na kuonyesha namna ambayo kwamba ibada kama hii mwanadamu atakuwa ni mwenye kukubalika ama ibada yake iwe ni kukubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa na tabia hii, tabia ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Aisha radhiyallahu anha, aeleza Aisha radhiyallahu anha akieleza tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa ni yenye kuingia katika mwezi ambao kwamba ni mtukufu wa Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapo baadhi ya mambo ambayo kwamba ni yenye kuyafanya, alikuwa ni yenye kuyafanya katika kusimama kwake, kufunga kwake, na pia mengine ambayo kwamba alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni katika hali alikuwa ni yenye kumpata. Aeleza Anas radhiyallahu anhu namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mwenye kuvunja saumu yake ama yeye ni mwenye kufuturu. Asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua mwadhini ama anavunja funga yake kabla ya kwenda kuwa ni mwenye kuswali. Ala rutabatin fa in lam takun rutabatin fatumairatin, anavunja kazile zile ambazo kwamba ni rutab, ama kama rutab hazitakuwa ni zenye kupatikana, anavunja kwa kupitia ile ambayo kwamba ni funga yake aliyokuwa ni mwenye kufunga, anakuwa ni mwenye kula zile ambazo kwamba ni tende. Bal katika hadithi kama hii anaeleza fa in lam takun tumairatin, zikiwa zile tende zimekosekana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuftir bilma, anakuwa ni mwenye kufuturu kutokamana na maji. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni ya Imamu Tirmidhi akieleza namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas radhiyallahu anhu anamuelezea kwamba alikuwa yeye anafunga ikiwa yeye kabla ya kutangulia kuswalisha, anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavunja funga yake katika hali kama hii. Kwa hiyo inatupelekea mimi na yeye kufahamu kwamba kabla hatujaingia katika swala, iwe pengine tulikuwa tuko na haraka, kumeadhiniwa, mtu asiwe ni mwenye kutangulia, isipokuwa atakuwa ni mwenye kufunga saumu yake. Vile vile katika faida ambazo kwamba zinapatikana katika hadithi kama hii ni kwamba unakapokuwa wewe ni mwenye kufunga, utahakikisha kwamba ima umetupata katika zile ambazo kwamba ni tende za rutab, ama umepata tende ambazo kwamba ni za kawaida ambazo kwamba zinapatikana, ama zaidi zaidi pengine hali imekuwa kwamba haukuwa ni mwenye kupata access ambayo kwamba ni ya tende, wewe utalazimika kuwa ni mwenye kufungua na maji. Ndugu yangu katika imani, isikupelekee kwamba umekosa tende ndio funga yako inakuwa ni yenye kuharibika, ama isikupelekee kwamba umekosa yule ambaye kwamba anakupatia katika tende basi ndio ukawa ni mwenye kufanya katika uadui. Angalia wepesi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda ikawa wewe hauzipati tende, huenda ikawa wewe haukupata zile rutab, lakini maji ukawa ni mwenye kuyapata, na sio lazima yawe ni maji ambayo kwamba ni ya mineral water ama maji ambayo kwamba ni ya chupa, bali katika maji ambayo kwamba utayapata ni masafi, unatulazimika kuwa ni mwenye kufunga ama uwe ni mwenye kuvunja funga yako kwa kupitia maji kama yale. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ni bora zaidi tunapofahamu kwamba hili ni la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunalipiga makamama na kuwa ni mwenye kushikamana nalo kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah atujalie katika watu ambao kwamba ni wenye kusikiza na wenye kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We all adore, we pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy.